Hautatikisika, wakaa milele. Haleluya! Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Nataka tu nifundishe kwa kifupi kumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wanaomtumaini Bwana ni kama milima. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya wokovu, Mungu anapenda sana watu wanaomtumaini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupokea muujiza kwa urahisi katika kila eneo la maisha yako, ni lazima mtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtumaini Mungu. Kumtumaini Mungu au kumtegemea Mungu ni ile hali ambayo moyo wako wewe na akili zako wewe zinajua kwamba Mungu ndiyo mwanzo na mwisho wa baraka au maisha. Haleluya! Yaani hali ya kumtegemea Mungu ni ile hali ambayo wewe moyo wako na maisha yako yote mwanzo wake na mwisho wake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo mwanzo wako wewe na mwisho wako wewe atakapokuwa ni Mungu, hapo ndipo utakapokuwa unamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe, wapo watu wengine wanaweza kawa bado hajaanza kumtegemea Mungu. Yaani kumtegemea Mungu maana yake ni kwamba mwanzo wa kila kitu chako ni Mungu na mwisho wa kila kitu chako wewe ni Mungu. Haleluya! Haleluya! Ya kwamba hata kama unataka kwenda kutafuta kazi, haleluya, ni kwamba wewe unakwenda kutafuta kazi ile eneo, lakini unajua kwamba ninayemtegemea kunipa kazi ni Mungu mwenyewe, na sio kwamba pale kuna mjomba wangu na atanifanyia mpango. Ina maana kama kuna mtu anakufanyia mpango, bado hujaanza kumtegemea Mungu. Haleluya! Kumtegemea Mungu, yani ndani ya moyo wako chochote unachotaka kukifanya, yani unajua kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye atakayenipa. Hakuna mwingine katika moyo wako ambao unategemea kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Biblia imejaribu kutuonesha kwa kifupi madhara ya kutokumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na faida za kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.